Habarini wapenzi watazamaji ko. So leo nimekuja na video ambayo hii inawahusu sana wale wajasiriamali ambao wanapenda kujishughulisha na vitu mbalimbali ili kupata pesa. Leo nakuja kuwaonyesha hili ni zao la mnyonyo. Watu wengi wao wanaona mafuta ya mnyonyo na ni mafuta ambayo yametrend hivi karibuni au jina lingine yanaitwa castor oil. Mafuta haya yametrend sana, lakini baadhi ya watu hawajui yanapatikana vipi, yanatengenezwa vipi. Kwa wale ambao wanapenda kufanya ujasiriamali, nitakwenda kuwaonyesha. Kama mnavyoona toka mwanzo, hili ndio zao la mnyonyo na hayo matunda haya hapo mnayoyaona hayo ndio yanatoa mbegu za mnyonyo. Kwa matunda yale yakishakauka huwa unayachuma au unaweza ukayachuma ukayaanika yakawa yamekauka vizuri kama unavyoona hapo ni mabichi bado, yalikuwa yameanikwa ila hayajakauka, na kuna hayo mengine ambayo unaona yamekauka. Kwa hapo unafanya kubangua na kuwa nabangua na yabonda, natoa madude ya nje nabakisha hizo mbegu mnazoziona hapo chini nyeusi nyeusi. Hivyo ndio unavyobangua, ukibonda hivyo inatoa hizo mbegu, unakuta zinakuwa nne au tatu kutokana na kitunda kimoja. Kwa hiyo unazibonda hizo, ukishazibonda mbegu zenyewe ndo kama hizo zinavyotokea. Alafu hii process ya kubonda kama uko peke yako inaweza kuchukua hata siku nzima, ni kutokana tu na kiasi gani cha mbegu ulichonacho. Zinaweza zikawa nyingi, zinaweza zikawa mbegu chache, lakini kawaida kama huna mashine au kama huna kifaa ile kinu cha kutwangia ukawa unayabonda yanabaki hayo mambegu, unaweza kukuchukua muda mrefu. Kwa mimi hapo ilinichukua kama 2 days, japokuwa nilikuwa nafanya tu kama vile saa moja na yabonda kama saa lingine naacha hivyo kivivu, yani taratibu taratibu. Kwa niliyabonda nikabangua. Kwa hapo utengenezaji unaendelea, nabonda, naendelea kutengeneza tu. Sasa baada ya hapo ya kumaliza zile mbegu, ukishazikusanya zikawa nyingi, mbegu unazikusanya, unazianika kidogo at least kwa siku moja. Ukishazianika kwenye jua, alafu utazitwanga. Ukishazitwanga, zitwange zitwange zitwange, zikishatwangika vizuri, hapo ndipo utakapozichukua na kuzichemsha kwenye maji mengi, na moto uwe mkali, ziweke kwenye maji kutokana na wingi wa machicha yako yale ambayo unakuwa umeyatengeneza umeyatwanga. Endelea kuweka kwenye moto, koroga koroga, yani utaona naniliu yake ni nzito. Mimi nilisahau bahati mbaya kufilm, kuchukua video kipindi ninatengeneza mafuta, lakini mafuta ninayo na sikufanikiwa kuchukua video kipindi nayapika nayatengeneza. Kwa I'm sorry for that, ila maelekezo ndo hivyo nitawapa. Ukishamaliza kama hivyo, mimi hapo nilimaliza, unaona madude yalivyo mengi. Kwa nikachukua mbegu nikazianika. Ukishazianika unazipitisha kwenye moto kidogo kama kuzikaanga. Ukishazikaanga vile ndo unazitwanga sasa. Kama una blender utaziblend, ila ni vizuri utwange kwenye kinu, utwanga twanga twanga, afu yale machicha yake ndo hivyo unaweka moto mwingi, unaweka kwenye sufuria, unaweka maji, utakoroga koroga mpaka yani yale maji yakauke. Sasa yabaki hayo machicha tu ya naniliu. Yakishabaki mwishoni hayo machicha yataanza kutoa mafuta. Utaendelea kukoroga, usiache, endelea kukoroga, acha yachemke mpaka machicha yote yashikilie kwa chini, afu mafuta utayaona yakitengeneza layer kwa juu. Utayachuja mafuta, utayamimina kwenye chombo kingine. Ukishamimina kwenye chombo kingine, yatakuwepo mafuta, ila utaona kama na mchanganyiko mwingine kwa chini. Kwa na ule mchanganyiko utarudisha jikoni tena, yale madude ya chini yataendelea kukauka, mafuta yatabaki juu. Mafuta haya ni mazuri, yana faida sana, yanasaidia kwa wale wanaopata constipation mara nyingi, na pia huwa yanatumika kuchua wale watu walio paralyze upande mmoja, waliopata stroke wanakuwa hawa sense. Huwa inasaidia sana kuchua kwenye joints na yenyewe kwa wale ambao wana shida ya mifupa ya joints, huwa inasaidia kufanya joints zinakuwa vizuri. Mbegu zangu ndo zilikuwa kama hivyo, ni nyingi, na process ndo kama hivyo nilivyowaelezea. Kwa wale wajasiriamali, naamini mmejifunza na mafuta yao ni mazuri, yana bei.
Haya ndiyo matumizi ya mafuta ya mnyonyo. Wengi wamekalili yanatumika tu kwenye nywele, lakini huwa yana kazi nzuri pia kwenye mwili.
Thank you.